Sio kama unanielewa. Unanielewa na Mungu? Wamekaa mpaka juzi nilipoanza kuombea mambo magumu, kwani imeisha miezi miwili, labda sana sana ni mwezi mmoja. Mungu ananiambia nakubadilishia mwanangu kwa sababu umetembea kwa uaminifu. Sasa utaombea watu wenye mateso magumu, waliopita pagumu. Nikatangaza na ukanishangilia. Nikaanza. Nataka nikwambie hao wana wa Mungu waliokaa muda mrefu, umeona matokeo yake au hujaona? Na kesho unaona wanapakatia watoto. Ikitokea usije ukaning'ang'ania ukasema Sumbe, useme ni Mungu, maana nimetangaza alichosema Mungu na mimi narufaa kwao. Ninapokuambia Jumapili nikisema saa ni sasa, wakati ni sasa. Usifikiri nakutia tu moyo. Nataka nikwambie hata kama uchumi ulivurugika, saa ni sasa. Hata kama mume wako ameyumba kiuchumi, saa ni sasa. Hivi unanielewa? Saa ni Mungu akubariki. Bwana Banzi, Mungu akubariki. Huyu ni mtu mkubwa sana serikalini. Mungu akubariki sana baba. Unapomwona ni mtu mkubwa sana. Nilienda kwenye ofisi yake nikaogopa. Ni mtu mkubwa kwenye taifa hili. Lakini alikuja utafikiri ameathirika na ukimwi. Wangapi unamkumbuka? Ilikuwa ni mbaya. Alishakata tamaa. Imepita sasa miaka zaidi ya mitatu minne, si ndio? Lakini sasa umeona amekuwa kijana. Mzee Banzi, niliwahi kukupigia simu nikakwambia tafadhali nipe pesa.
Hapana.
Najua unazo pesa, lakini niliwahi kukupigia simu.
Hapana.
Oh, Mungu akubariki baba yangu. Na sitasubutu. Kuna wakati wanajisikia wanaambia pastor, sisi tunataka kukubariki. Wao wamesikia, lakini hutaona. Si kwa sababu sipendi pesa. Natangaza ushuhuda. Watoto hao wanao wale ambao Mungu amewaleta hao watumishi hao na wengine ambao wamekaa huko hao wameletwa hapa. Unajua wanajifunza nini? Baada ya muda watatengwa, wataanzisha makanisa, wataenda kwenye utume, watainuliwa uchumi wao, wafanyabiashara wanainuliwa. Unafikiri wanajifunza nini kama hawaoni utofauti wa madhabahu? Watu wengine wameona, nyie mko hapa matajiri hapa, mko hapa wasomi, mko hapa maprofesa, mko hapa. Otherwise mngeshakuja hivi sasa hivi mngekuwa wazee wa kanisa huku, maana mna hela. Mngeshakaa huku. Lakini never haitatokea. Sasa nimeitiwa roho yako ikae vizuri na sio cheo chako. Sasa Mungu akisema huyu anatakiwa hapa, huyu akae kwenye position hii, anakaa, maana yake wanakuwa kama hizi pillars. Hakuna jengo kuyumba kwa sababu Mungu amewaweka. Sema amina kama ndio. Na ukiinuka kunisumbua, namwambia yeye aliyekuweka kama nguzo. Namwambia baba, ulinipa hizi nguzo, mbona zinaniyumbisha? Oh, yeye anashuka anamwambia mnataka kufanya nini? Maana huyu ni mwanangu, mmemkuta, mnataka kufanya, mnatikiswa, mnasema baba tumekoma, tusaidie, tusamee. Kanisa linaendelea. Sema amina kama unanielewa. Mpe jirani yako mkono, mwambie twende tukaombe. Ninawapenda. Nawapenda sana. Nawapenda. Nataka niseme ndugu zangu, toka kwenye moyo wangu, Ninyi ni watu wazima. Mungu alichonifundisha, ananiambia usisimame madhabahuni pangu kama sijasema na wewe. Nikamwambia Mungu kwa nini? Kanakwambia nakuletea roho za watu wangu. Wengine waliopigwa, wengine wamekosa uaminifu kuwaamini watumishi. Nakuletea wewe. Kila wakati jitiishe kwangu. Akaniambia ukiwa na mapungufu nililie mimi, usiwafuate watu wangu. Ndio maana nataka nikwambia nakupenda, ninakuheshimu, kwa sababu mbingu najua uko mahali hapa. Wakati mwingine tukiwa tumeishiwa na mke wangu, tunakaa hata siku nzima tunamlilia Mungu. Alafu Mungu anasema nitafungua milango wanangu. Na baada ya muda wengine wako katikati yetu hapa, unaona anapiga simu, akasema pastor, kuna jambo nimesemeshwa na Bwana. Kaambia nini? Ananiambia nilete kasadaka haka. Sijui kama unaniruhusu nije kanisani au nyumbani. Kaambia baada ya ibada unione kanisani. Baada hapo ananipa bahasha yenye hela nyingi. Nikamwambia nani amekwambia? Sema Mungu. Nipokelee tu, ni Mungu. Ni Mungu. Hajui sisi tulikuwa tunamlilia yeye. Ningejipeleka kichwa kichwa. Bwana aliniambia nakuletea watumishi wangu ambao nawaandaa na watakuwa watu wakubwa. Jenga msingi wa kwangu. Kaniambia nilipokuwa duniani uliona napita naomba hela? Hata wakati wa uhitaji nilimsikiliza mbingu inasemaje. Na mbingu iliponiambia Mtume Petro aende baharini, samaki wa kwanza atakayetokea afungue kinywa chake, asimchinje amle, afungue kinywa, atachukua noti za kwenda kulipa kwa Kaisari. Bwana akaniambia nifikiri ilikuwa ni samaki mwenyewe, ilikuwa sio mwanadamu. Siwezi kusema mambo mengine, ni agano langu. Maana maajenti wanaposikia namna hii wanaenda kuyatumia maneno yangu, wanaanza tunamfunga. Ungenifunga mwaka juzi, sio sasa. Tutafungua baraka zetu kwa vinywa vyetu. Wangapi wako tayari? Tutafungua baraka zetu. Na utaanza na toba. Na tena nasema dakika chache mbele yako, omba kwa moyo. Mwambie Bwana, yamkini nilipopita mahali pagumu nilikiri ya kwamba wewe huwezi kunijibu. Yamkini nimenena kwa namna nyingine ambayo kwako imeleta kufungika kwa baraka zangu. Na Bwana kaniamuru, ambia waambie wafungue baraka zao. Ndio maana kitabu cha Isaya 42, ndugu zangu, mstari wa 22 akasema, baadaye akasema hakuna mtu asemaye rudisha. Bwana akaniambia waambie wazirudishe baraka zao wenyewe baada ya toba. Wanapozirudisha shetani hana mashtaka tena. Anaposhtaki naambia angalia, wametengeneza na wanazirudisha. Kwa hiyo unabudi kuzirudisha. Biblia inaniambia katika kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 30, anasema watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, lakini akipatikana atarudisha, atalipa mara 7. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo tengeneza, tubu, nyenyekea, kisha rudisha baraka zako, kisha zirudishe. Na mimi nitakusaidia kumwambia Bwana, sikiliza dua na maombi wanaoomba watoto wako mahali hapa. Nataka nikwambie hata kama watu wanafikiriaga wewe usikilize na Mungu, maadamu umekanyaga mahali hapa, mbingu zinakusikiliza. Kuna malaika matilioni ambao wako mahali hapa, wanachukua ripoti yako na maisha yako yanakwenda kubadilika, na baraka zako lazima zije, na sio tu kuja, utazimiliki na kuzitawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba tusimame watu wa Mungu. Mwambie Mungu, najifungua mwenyewe, maana yamkini pasipo kujua nilijifunga, na maadui shetani na maajenti wake wakapiga muhuri maneno hayo, yakawa ni mashtaka ya kukuzuilia wewe njia. Ndiposa Mungu akashauri akasema, waambie kanisa langu watengeneze watubu juu ya vinywa vyao ambao walinena sangine pasipo kujua, ili nirudishe baraka zao na wao wazite baraka zao zirudi, na Bwana atakuwa miongoni katikati yetu akitusaidia. Omba sasa ukianza na toba.
Anza sasa kwa kutubia kinywa chako kwa yale ambayo umeyasema bila kujua. Anza sasa, anza sasa, anza sasa kutengeneza, anza sasa kutubu, anza sasa kukiri. Tengeneza na ufungue baraka zako. Tengeneza na ufungue baraka zako. Tubu kwa uaminifu kwa Mungu bila kujihesabia haki. Mwambie Bwana, nimetenda dhambi, yamkini nimenena pasipo kujua, na maadui wakakamata maneno yangu yakanifunga, nikawa sipati mabaraka, nikawa sipati mafanikio. Bwana, ninatubu mbele zako, ili kila mlango wote uliopata nafasi sasa uharibike kwa jina la Yesu. Neema yako iwe juu yao, mkono wako wasikie Bwana, nguvu zako ziwe juu yao Bwana. Naomba ufungue mbingu kwa ajili yao wanapotengeneza Adonai, chini ya ulinzi wako, chini ya kibali chako, chini ya uweza wako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naliinua kanisa lako mikononi mwako. Tazama waliofungwa fahamu zao. Ninaomba sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na wafungua fahamu zao wazifungwe tena, na wafungua fahamu zao zilizotekwa zikatumikishwa vibaya, na wafungua fahamu zao na watenganisha na maadui, na wafungua fahamu zao na watenganisha na laana, na wafungua fahamu zao tangu sasa kwa jina la Yesu. Bwana, shuka wafungue fahamu zao. Bwana, shuka wathibitishe. Bwana, shuka wathibitishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umeshatengeneza na Mungu na umetubu mahali ambapo saa ingine hukujua na ikakutekea, umepita mahali pagumu, umekata tamaa, umechoka na hata hukujua ni nini. Ni Bwana aliona kuna mahali ulitegewa maneno na ukakiri kushindwa, saa ingine bila we kujijua, na maadui wakakushika wakapiga muhuri maneno hayo, akasema ndivyo ambavyo haitakaa itokee kwa mtu huyu. Lakini sasa umetengeneza na Mungu. Nataka sasa uvae ujasiri, chukue mamlaka, ukamtangazia adui. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 42 mstari ule 22 anasema watu hao wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wametiwa magerezani, wala hakuna asemaye rudisha. Sasa utaenda kumwamuru shetani, utamwambia na maajenti wake, rudisha amani yangu, rudisha baraka zangu, narudisha mali zangu, narudisha ndoa yangu, narudisha uzao wangu, narudisha baraka zangu, narudisha huduma yangu. Utamwambia narudisha, rejesha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kitu kilichoibiwa kirejeshe sasa. Chukua hatua, rejesha sasa. Tangazie shetani na mawakala wake, rejesha elimu yako. Walichukua elimu yako kwenye ulimwengu wa roho, rejesha. Waambie natoka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye ile gereza, toka kwenye ile shimo. Wengine wamefichwa kwenye mashimo, kwenye mahandaki, kwenye ulimwengu wa roho. Naita hiyo nafsi yako, naita hiyo nafsi yako itolewe sasa. Enyi mapepo, enyi mijini, enyi mikatale, na waita watu hawa, na waita watu hawa, naita nafsi zao, naita utajiri wao, naita baraka zao, naita watoto wao, naita uzao wao, naita vizazi vyao vilivyochukuliwa na shetani, vizazi vyao walipoharibu mimba, wakachukua damu, wakachukua kizazi. Naita hicho kizazi, naita hicho kizazi kirudi katika roho, kirudi katika mwili, kwa jina la Yesu. Walichukua uzima wako, wakakuachilia kisukari, wakakuachilia magonjwa. Narejesha uzima, magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo laana, naondoa hiyo mapigo, naondoa hiyo misiba kwa jina la Yesu. Rejesha afya yako, rejesha afya yako, rejesha uchumi wako, rejesha akili yako, rejesha masomo yako, rejesha ngazi yako. Walionewa warejeshwe, walionewa warejeshwe Bwana, walionewa warejeshwe kwenye madaraka yao, kwenye baraka zao, kwenye utumishi wao, kwenye viwango vyao, warejeshwe kwa jina la Yesu. Jesus. Waliokufunga kwenye ulimwengu wa roho, ninaamuru hayo mageti yafunguke, ninaamuru usiwe msukule wao.
Ninaamuru pesa yako isiende kwao tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamuru biashara yako irudi. Walichukua biashara yako, na iamuru hiyo biashara irudi. Naamuru hiyo afya irudi. Naamuru uchumi urudi. Naamuru hizo baraka zirudi. Naamuru hiyo elimu irudi. Naamuru hiyo akili yako irudi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Narejesha ndoa yako. Narejesha uchumba wako. Narejesha kuoana kwako. Mwaka usipite uolewe na uoe. Mwaka usipite ukae kwenye nyumba yako. Mwaka usipite upakatie watoto. Mwaka usipite urudi kwenye kiti chako, urudishwe mshahara wako, urudishwe pesa yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Kila kitu kirudi kwako. Maisha yako yarudi. Furaha yako irudi. Kwa jina la Yesu. Bwana ameshuka mahali hapa. Anafungua kila moja aliyefunga baraka zake kwa kinywa chake. Yeye ameshuka sasa. Ameshuka kufungua. Ameshuka kuzuia. Waliozuia wanaondolewa. Ameshuka sasa. Ameshuka sasa. Ameshuka sasa. Ameshuka sasa ili kurejesha baraka zako ambazo ulitumiwa na adui, ukazizuia kwa kinywa chako bila kujua, ukazuia baraka zako bila kujua. Bwana ameshuka sasa kurejesha baraka zako, kurejesha uchumi wako, kurejesha kizazi chako. Wengine wamefungwa vizazi vyao kwenye ulimwengu wa roho, wametiwa kwenye mashimo. Kwa jina la Yesu, Bwana ameshuka sasa kwenye ulimwengu wa roho kurejesha hivyo vizazi, kurejesha hiyo elimu, kurejesha hizo ngazi, kurejesha hiyo afya, kurejesha. Walikupishanisha na wakakupa magonjwa, magonjwa yanaondoka. Bwana anarejesha afya yako, Bwana anarejesha amani, Bwana anarejesha elimu yako, Bwana anarejesha cheti chako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hukumbuka. Nataka kusema Mungu hukumbuka. Mungu amekumbuka agano lako. Bwana amekumbuka agano lako. Amekumbuka agano lako. Bwana hukumbuka. Bwana amekumbuka. Bwana amekumbuka. Maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekumbuka. Kukuponya ni wajibu wake. Bwana amekumbuka kukuinua. Bwana amekumbuka kukubariki. Bwana amekumbuka kukufuta machozi. Maana umelia muda wa kutosha. Muda umetosha. Muda umetosha. Bwana amekumbuka. Sababu Bwana anaambia nimeshuka kuwafungua watu wangu ambao walifungwa na maajenti wa shetani, wakapiga muhuri wakasema kama alivyokiri maneno hayo tunamkamata. Bwana anaambia nashuka na kuwafungua watu wangu. Bwana anaambia nakumbuka, nimekumbuka wema wangu juu yao. Bwana amekumbuka. Wengine wamefichwa kwenye mashimo. Naona kwenye ulimwengu wa roho mashimo yakifunguka ya ulimwengu wa roho. Magereza yanafunguka. Watu wanarejeshewa vitu vyao. Naona watu wanarejeshewa. Wewe uliokaa muda mrefu kwa uaminifu hujaolewa, na ukasema sitamtenda Mungu dhambi kamwe. Bwana anaambia amekumbuka. Hakika atafanya mlango wepesi na itakuwa ni mwepesi. Bwana amekumbuka. Bwana amekumbuka. Naona kilio. Bwana anakumbuka, anasema nimeshuka maana nimekumbuka. Nami nakufungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Maadui wasikufunge tena, wasikufunge maisha yako tena, wasifunge uzao wako tena, wasifunge utumishi wako tena, wasifunge baraka zako tena, wasifunge ofisi yako tena, wasifunge uchumi wako tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu ya asili inayotoka kwenu, walikunenea vibaya baada ya kuona uzuri wa uzao wa wazazi wako, wakanena vibaya maisha yako yasifike mahali anataka.
Ndio maana wakati mwingine katika masomo yako inakuwa ni shida sana, unajitahidi kuliko wakati mwingine wote ule. Na ile nguvu walipoinenea walikushika kichwa kama vile wamekubariki, lakini waliachilia kitu kibaya hapa. Nami naachilia uwezo wa Mungu hapa. Hapa. Jesus. Njoo mjukuu wangu, wewe ni mtoto wangu mzuri. Kumbe wana nia mbaya, wakaachilia kitu kibaya hapa. Wanatesa watoto wa watu. Mighty name of Jesus Christ. Tangu leo nafuta maneno hayo waliyotamka kwako na maisha yako na hata baada ya kuolewa kwako. Natamka baraka, natamka rehema na neema, na huo mlango na ufunga kwa jina la Yesu Kristo. Msimtese mtu huyu tena. Asante Bwana kwa kunisikia. Na mbariki mtoto huyu na kumfungua kwa jina la Yesu. Wewe ni mtumishi wake na umemtumikia Mungu muda mrefu, lakini umepita kwenye mambo magumu sana ya kimaisha, hata kiroho pia. Amen.
Yeah.
Bwana anaambia hivi, yeye alikuita, lakini alipokuita ile sauti iliyokuita ilikuwa ndani yako, iliacha kufanya kazi pale ambapo mambo mengi ukawa unayafanya kwa uzoefu. Ama mnapojadiliana na wenzako, mnaamua tunapanga hii, mtanga hii, kasahau kwamba wewe ulitiwa mafuta kama mtumishi wake, mchungaji. Ulipaswa kila jambo, hata ukipanga kibinadamu, lazima urudi kwenye Mungu aliyekupa agano, umsikilize akwambie hii ni sawa, hii sio sawa, hii fanya hii. Ulipoacha hilo, ile sauti ya Mungu ilinyamaza iliyekuita, na tangu hapo kawa unajitahidi, lakini kila kitu kikao kinaenda tofauti. Ni sawa? Sawa au sio sawa?
Sawa.
Bwana anaambia inahitaji uingie rehema mbele zake, maana anakutambua. Uingie rehema, kuomba rehema, kunyenyekea. Ule upya wa ile sauti iliyokuita. Bwana anaambia ndipo sauti yake iliyokuita itarudi, lakini baada ya kunyenyekea sana. Si mapenzi ya Mungu. Bwana anaambia ungekuwa mbali sana kati ya watumishi walioitwa wachungaji, ungekuwa mbali sana, sababu hayo maono unayo, unajua alichokusema na wewe. Lakini Bwana anaambia sasa, kwa sababu hiyo ulifanya vitu kwa uzoefu bila kumuuliza yeye, kanyamaza. Na kwa sababu hiyo ombe rehema. Kwa sababu hiyo utaomba ili ile sauti irudi upya, na Mungu atairudisha, na anaambia atairudisha. Na kwa sababu atairudisha, utabarikiwa sana. Kitakachokufanya uwe tofauti na kubarikiwa na uwe juu kuliko wengine ni ile sauti iliyokuita ya Mungu. Sawa? Baada ya muda ukinyenyekea haya, utakuja tumshukuru Mungu pamoja, maana atakuongoza kwa mambo makubwa yatafanyika kwa wepesi, na Mungu atakuinua sana pastor, na kila kitu kitaenda. Mungu atakuhuisha na atakubariki. Mungu akubariki sana. Amen. Kamata hilo gari la moshi. Come up. Come up. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Yalisema Huyu ni mzuri lakini kuolewa asiolewe. Nani? Nani huyo? Wewe. Ah, wewe. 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 Nini?
Wewe.
Mimi.
Wewe.
Mimi.
Wewe. Wewe.
Mimi. Kuna nini?
Wewe.
Sema.
Wewe.
Kuna nini? Mbona nafunika mkono wako? Kuna nini? Nitazame. Kuna nini? Hebu sema kuna nini?
Tunafunga.
Mmemfunga?
Wewe.
Mmemfunga?
Wewe.
Mmemfunga?
Wewe.
Kwanza unamnyoshea nani kidole wewe?
Wewe.
Eh?
Wewe.
Nimefanyaje?
Wewe.
Nimefanyaje?
Wewe. Wewe. Wewe.
Fire! Come out! Wewe nani? Wewe nani?
Wewe.
Wewe nani? Wewe ni nani? Sijakwambia utoke au usitoke. Eh? Toa maelezo kwanza. Wewe ni nani?
Mimi yule yule wa siku zote. Mimi yule yule. Nitakumaliza. Nitakumaliza. Achana naye huyu.
Eh?
Nitakumaliza.
Utanimaliza?
Nitakumaliza.
Oh. Sogeni, sogeni watakatifu. Sogeni, sogeni. Sogeni. Njooni huku, njooni huku.